Nashukuru sana.
Karibu.
Cha kwanza ni watoe hofu, na cha pili rasilimali zote ikiwemo pamoja na maji hayamilikiwi na mtu yoyote. Ni mali ambayo inamilikiwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa imewekewa dhamana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maji haijalishi kwamba yatachukuliwa kwenye kijiji gani kwenda kijiji gani, ili mradi wewe unachotakiwa kuomba ni mradi wa maji ufanyeje, ukufikie. Haijalishi, mbona kuna watu wanatumia maji ya Ziwa Victoria lakini wako Misri. Tungelikuwa ni wachoyo kiasi hicho, tungeenda tukajenga kingio la kuzuia maji yasifanyeje, yasiende kule. Kwa hiyo sababu hiyo tu ya kusema kwamba maji yatoka kwenye kijiji cha Mabuli kwenda Nyambleti na Monuna ni sababu isokuwa na mashiko. Na nipende kuwaambia kuna watu wana ajenda zao za chini chini, wanaendeza sumu hiyo kwa wananchi. Kataeni mradi, fanye nini? Hakuna mtu atakayekataa nini mradi wa maji. Pesa zimekuja, serikali imeleta. Na cha ajabu zaidi cha kushangaza, unakuta mtu aliyesimama anakataza ni kiongozi wa chama, ili hali sisi tumekabidhiwa dhamana ya kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo, wapo baadhi hapa wanatembeza sumu hiyo na kueneza kwamba mradi wa maji hawautaki kwa sababu wanadai kwamba wanalipia. Ambaye nishasema hata kwenye mikutano huko, ambaye hataki maji anataka kwenda kuchota yale ambayo anakunywa na ng'ombe kule, yeye aendelee. Anahitaji maji atafanyeje? Atayapata. Na kwa sababu milioni 700 ziko huku kwenye kijiji cha Kerukerege, Busuhi na Mabuli, maji watafanyeje? Watapata. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuweza kufanyeje kuzuia. Hizo ajenda mnazotaka kuzileta ni zile gesi inatoka Mtwara, watu wanaandamana kwamba hakuna gesi kwenda wapi? Dar es Salaam. Sasa hiyo mkuu wa wilaya, mimi nikuombe watu wa namna hiyo, nadhani kwa sababu na mwenyekiti wa chama yuko hapa, ndio inatakiwa uanze kufanyeje kushughulika nao. Waache upotoshaji, kwa sababu maji haya ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayemiliki maji nyumbani kwake. Maji yoyote yale, ardhi yote hii inamilikiwa, ni mali ya Watanzania, ambaye mdhamini mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Soma sheria ya ardhi ya mwaka 99 inakueleza. Soma sheria za maji, wataalamu wametoka kuelezea hapa. Kwa hiyo hizo ajenda ambazo wanatembea wanasambaza huku ni ajenda mfu. Kama kuna mtu anasubiri ifikie 2025 yeye afanyeje? Asubiri maji oye.